Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA, na leo tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 tumepata taarifa za majonzi kuhusiana na kifo cha mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Patrick Mfugale. Ni taarifa ambazo tayari zimethibitishwa, lakini tunaendelea kufuatilia zaidi ili tuweze kufahamu kwa undani ya kwamba amefariki ama kipi kimepelekea kifo chake, lakini amefariki wapi na shughuli nyingine za mazishi, taratibu zote zinafanyika wapi. Tunafuatilia na tutakufahamisha kwa undani kadri ambavyo tunazidi kuzipata. Engineer Patrick Aaron Nipilima Mfugale ni mhandisi maarufu nchini Tanzania na mtendaji mkuu wa mamlaka ya barabara nchini Tanzania, TANROADS. Mfugale alizaliwa katika eneo la Ifunda, mkoa wa Iringa, na kumaliza elimu ya upili katika shule ya Moshi mwaka 1975. Alipata shahada ya kwanza ya uhandisi mwaka 1983 kutokea chuo kikuu cha Rocky, iliyofuatiwa na shahada ya pili kwenye chuo kikuu cha Loughborough, Uingereza mwaka 1995. Mwaka 2003 alipokea tuzo ya bodi ya wahandisi wa Tanzania na mwaka 2018 alipokea tuzo nyingine itwayo Engineering Excellence. Patrick Mfugale alitengeneza mfumo wa usimamizi madaraja uitwao Bridge Management System. Katika mradi wa barabara za juu nchini Tanzania, serikali iliamua kulipa daraja moja jina la daraja la Mfugale, daraja ambalo linapatikana maeneo ya Tazara, Dar es Salaam, na ili kutokana na heshima ya Engineer Mfugale. Amefanikiwa kusimamia ujenzi wa jumla madaraja zaidi ya 1400 ikiwemo daraja la Mkapa kwenye mto Rufiji, daraja la Rusumo mkoani Mara, daraja la Kikwete kwenye mto Malagarasi, daraja la Nyerere Kigamboni, pamoja na daraja la Tanzanite ama daraja la Selander ambayo nalo pia amekuwa akisimamia ujenzi wake kwa ukaribu kabisa. Lakini pia amesimamia ujenzi wa barabara mbalimbali pamoja na flyover.
14 Disemba 2021. Na hii iko, utaiona iko kwenye mpango kama ilivyo, na mkandarasi anaitwa GS Engineering ya Korea akisaidiana na so many other people, sio makandarasi lakini watu, lakini pia akisaidiana kama subcontractors na wakandarasi wawili wa China. Mmoja yule anayejenga daraja, bahati nzuri ni huyo aliyokuwa amejenga kwanza daraja la Nyerere pale tunaita Kigamboni. Kwa hiyo yeye alijitokeza akapewa, tukamapprove, anafanya hiyo kazi sasa hivi. Na lakini kuna mwingine wa barabara anaitwa China Railway 7 ambaye naye kwetu sisi tunafanya naye kazi zingine kwa upande wa barabara. Kwa hiyo naye anaendelea vizuri na wako on track. Mkandarasi yeye mkataba wake ni wa shilingi bilioni 243.7 kwa exchange rate ya mwaka 2000, kwa mwaka 2018 mwezi wa 10. Lakini tukizungumzia dola, gharama zake ni dola milioni 107 kama mkandarasi. Consultant yeye anaitwa Yushin. Huyu consultant ana supervise pia ile barabara ya zege ambayo inajengwa kule Lusitu, na gharama yake ni shilingi bilioni 7.7 kwa usimamizi, lakini pia alifanya kazi za detail feasibility study pamoja na detail design. Sasa ni Mkorea, wote ni Wakorea. Hii ni condition ya mkataba wenyewe.